Mtazamaji wa TimesMajira, wadau mbalimbali wa utunzaji wa mazingira na utupaji taka kwenye bahari wamekutana leo jijini Dar es Salaam kuangazia hatima ya uchafu hususan kwenye bahari na madhara yake, ambayo imeandaliwa na taasisi ya Aquafarm Tanzania.
Naitwa Sara Pima, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation au HUDEFO. Sisi tupo Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima na tunajishughulisha na elimu ya mazingira, tunajishughulisha na utoaji elimu kuhusu mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na mambo ya waste management. Tupo hapa leo kwenye hii workshop ambayo imeandaliwa na AFO. Tumeweza kukutana na wadau wenzetu mbalimbali, asasi nyingine mbalimbali, na pia tumeweza kujadili na kuona ni jinsi gani taka bahari zinaweza zikaathiri na kujua data ambazo zimepatikana kutokana na utafiti ambao AFO wamefanya. Kwa hiyo tumeweza kukusanya mawazo mbalimbali na kujua kuna tatizo wapi, nini kifanyike, nini tumeona wapi, kutokana watu wote tuliopo hapa tuna experience mbalimbali katika swala zima la taka bahari, na pia tumekuwa tukifanya tukishirikiana na ngazi zote zote kuanzia serikali za mitaa, asasi binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tumeweza kugundua na tumeweza kuweza kuweka mikakati ni jinsi gani tunaweza tukashirikiana pamoja, tunaweza tukafanikisha swala la taka bahari likapata usimamizi ambao ni mzuri. Lakini pia kutokana na workshop hii tumeweza kugundua matatizo ambayo yameweza kupelekea taka bahari ikashindwa kupata usimamizi wa kutosha kama teknolojia. Tumeweza kuona pia ushirikishwaji wa ngazi zote inatakiwa uanzie kuanzia familia pale nyumbani, mtoto afundishwe ni jinsi gani anaweza asitupe taka ovyo ambazo zinaweza zikaenda baharini, kwa sababu taka nyingi ambazo zinaishia baharini zimetoka majumbani kwetu, kwenye mitaa zetu, kwenye sehemu zetu za biashara. Lakini pia tumeona kuna uhitaji wa tafiti. Tafiti ni muhimu sana ili kuhakikisha usimamizi wa taka bahari unakuwa mzuri na unaleta tija. Lakini pia tumeweza kugundua kuna fursa nyingi ambazo wananchi wanaweza kunufaika kutokana na hizi taka bahari na wakazitumia katika shughuli zao za kila siku na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Na pia tumeweza kujua sisi kama wadau tunaweza tukashawishi na kuhusisha serikali katika kuweka hii elimu ya usimamizi wa taka kuanzia hata ngazi za shule za msingi, na pia kuhusisha swala za political will, yani likawepo katika swala zima. Hata watu wanapogombania nafasi mbalimbali za kisiasa wakatumia hii kama sera yao mojawapo ya kusababisha usimamizi wa bahari au taka bahari zikawa zimepata usimamizi ambao ni bora na fasaha kabisa kabisa.
Labda nyinyi kwenye taasisi yenu mnashirikisha vipi jamii kwenye swala zima la usafi wa taka bahari?
Asante. Sisi kwenye taasisi yetu huwa mwaka jana tunashukuru sana kwanza kwa serikali kupitia halmashauri ilitupa fukwe ya Msasani ambayo tuliweza kusafisha na tuliweza kushirikisha jamii kwa kupitia serikali ya mtaa. Kwanza tulianza na wavuvi ambao wanafanya biashara pale. Tuliweza kufanya madarasa mbalimbali ya kuwajengea uwezo ni jinsi gani wanaweza kwanza waelewe madhara ya kutosafisha, waelewe umuhimu wa kusafisha, waelewe wanahusikaje moja kwa moja katika swala zima la usafi na usimamizi wa taka katika yale maeneo yao ya kazi. Lakini tulienda pia serikali za mitaa, ambapo serikali za mitaa tulikuwa tunawashawishi na kuwakumbusha mara kwa mara watuitie vikao ili tuweze kuwaelezea wananchi jinsi gani usafi una nufaa. Kwa hiyo kama Msasani tutumie ile ya Kawe, tulipitia pale tukafanya vikao, lakini pia tukawaomba wahusike moja kwa moja katika usafi ule ambao tunafanya. Kwa hiyo walikuwa wanahusika, lakini pia wakifika pale huwa tulikuwa tunawapa elimu ya usafishaji mzuri na manufaa na fursa mbalimbali katika hizi taka ambazo zinapatikana baharini. Lakini pia tulihusisha shule ambazo zipo karibu tuliwahusisha waje pale. Kwa hiyo wanavyokuja pale tunapeana elimu na tunajengeana uwezo kwa pamoja.
Mimi naitwa Mamlo Abdalla, nafanya kazi na taasisi inaitwa Nipe Fagio. Nipe Fagio ni taasisi ambayo inajihusisha na elimu ya utunzaji na usimamizi bora wa taka. Na kwa siku ya leo sisi tumekuja kushirikiana na Aquafarm kama taasisi ambayo inahusika na utafiti na uhifadhi wa bahari. Kikubwa zaidi sisi kama Nipe Fagio, kazi kubwa ambayo tunafanya Mwaka 2019 sisi tumekuwa tunashiriki katika kufanya tafiti ya taka ambazo zinaingia katika maeneo ya bahari na athari ya taka hizo kwa lengo la kuandaa mpango wa kusimamia zaidi na kudhibiti uchafuzi wa bahari na maeneo mengine ya ardhi ambayo yanaathiriwa zaidi na uchafuzi wa mazingira. So, kwa siku ya leo imekuwa ni nafasi nzuri kwetu sisi kukutana na Aquafam na wadau wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi nini ambacho Aquafam wamekifanya na kwa tafiti ambayo wameitoa, kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na jamii kupata mawazo ya namna gani bahari yetu imekuwa ikichafuliwa kutokana na uchafu wa mazingira ambao tunazalisha sisi wananchi. Sasa kikubwa zaidi kutoka hapa ambacho nimekiona siku ya leo ni sisi wadau kuja pamoja kushirikiana na jamii na kuboresha zaidi taarifa ambazo tumezipata leo na zile ambazo sisi tunazo na kushirikiana na serikali ili tutengeneze mwongozo wa kudhibiti kabisa uchafuzi wa bahari, hasa hasa swala zima la plastiki.
Unasema shughuli hizi zimeanza tangu mwaka 2019. Labda changamoto kubwa ambayo mnakutana nazo kwenye shughuli zenu ni nini?
Changamoto kubwa ukiangalia kwa upande wetu sisi wakati wa tafiti, kwa sababu sisi tunakaa siku 12 baharini, tunarekodi kila kitu, tunakusanya kila kitu ambacho kinaingia kwenye bahari na tunakirekodi ni aina gani ya taka imeingia, sosi yake imetoka wapi, labda wazalishaji wa hizo bidhaa, tunatengeneza takwimu. Sasa ukiangalia ongezeko kubwa la plastiki ambazo zinaingia baharini kila siku ndio tishio na ndio tatizo kubwa ambalo mpaka sasa hivi sisi tunaliona ambalo linahitajika kuchukuliwa hatua ya haraka.
Kwa majina naitwa Doris Mgeta, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Serve Tanzania, taasisi inayo deal na information management ya miradi mbalimbali Tanzania. Tuna database system ambayo ina collect miradi mbalimbali na kuitunza ili kuweza kusaidia ku note out the key point areas that zinahitaji concentration ya miradi, hususan miradi inayo involve wamama, vijana, utunzaji wa mazingira pamoja na msaada wa kisheria. Siku ya leo tumejiunga na Aquafam kwa sababu tumeona umuhimu wa kutunza bahari ama kutunza mazingira ya bahari kwa sababu kuu moja. Tukumbuke kwamba the sea, the ocean pia ina provide kipato kwa mwanamke, na tuko kwenye mwezi wa wanawake, au last week pia ilikuwa ni wiki ya wanawake. Kwa hiyo hiyo pia imetuletea msukumo mkubwa kushiriki leo, kwa sababu kumbuka, tunavyochafua bahari tunaathiri wale wanyama ambao wako ndani ya bahari, tunaathiri kipato cha mwanamke wa kawaida wa Kitanzania kulisha familia yake ama kuwapeleka watoto wake kupata karo ya kupeleka watoto shule. Kwa hiyo hiyo in a very large extent ina affect pia the economic cycle ya mwanamke wa Kitanzania, lakini sio pia mwanamke tu, jamii nzima kwa ujumla. Tumeona pia umuhimu wa kushiriki nao leo ili kuweza kusikiliza tafiti walizozipata kwenye simple research yao, na sisi kama Save Tanzania tuonyeshe mchango wetu kwa kuwasaidia pia kuimplement hii kwa kutengeneza a systematic database system ambayo itaweza kuonyesha way forward ya jinsi ya kufanya hii miradi iwe ina output kubwa na output ambayo ni accurate kulingana na tatizo ambalo linakuwa faced. Aquafam kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi wamejaribu pia kuaddress hili tatizo kwa kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na vyombo vya kisheria, lakini bado tunaona kuna chachu. Ndugu wananchi, swali langu ni kwa nini kwenye hifadhi za taifa tuko tayari sana kukamata hawa watu tunaowaita poachers, lakini hatuko radhi kukamata watu ambao wanachafua mazingira ya bahari? Kama kweli kuna marine patrol officers, ni rai yangu kwao kwamba wawe front initiatives au wawe mstari wa mbele kama hawa watu wa game reserve wanavyojitolea, kwa sababu kumbuka, mwanamke mmoja akiathirika, tumeathirika jamii nzima, na ukiathiri bahari umeathiri pia uchumi. Kwa siku ya leo tuko hapa kujadiliana hususan mbele tunafanyaje, na tumeongelea mambo yafuatayo. Kwanza, Tumeona kwamba ni rahisi sana kuchafua bahari kuliko kuitunza, kwa sababu sio kwamba elimu haipo, elimu ipo, bali hakuna vyombo ambavyo vinaweza kuonyesha msisitizo au vyenye mhimili wa kukemea vitendo vya kuchafua bahari. Pili, tumegundua kuwa rasilimali ambazo zinatokana na bahari ni rasilimali ambazo zina thamani na zinaweza pia zikajenga uchumi pamoja zikasaidia maisha ya kila siku ya mwanamke au wanajamii. Je, tuko mstari wa mbele wa kiasi gani kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zinatunzwa kwa kuto kuchafua bahari? Na tumeorodhesha pia sheria na taratibu zinazoweza kusimamia mihili hii, lakini bado kuna changamoto ya utekelezaji na usimamiaji. Je, hii gap inayo exist kati ya public authority na hawa watu ambao wanaishi coastal regions, je, hii gap itakuwa, how will it be filled? Itajazwa lini na namna gani ya kuijaza? Na changamoto pia kubwa ni kwamba watu wengi ambao hawaishi sehemu za pwani ama coastal areas wanadhani uchafuzi wa bahari hayawahusu. Kwa hiyo hii ni rai pia kwetu kwamba mikoa mingine ambayo haiko kwenye ufukwe wa bahari wapate kujua kwamba tatizo la uchafuzi wa mazingira ya bahari ina affect kila mtu katika taifa au katika jumuiya. Hivyo basi, kumbuka samaki anayochukuliwa baharini akiwa affected na kemikali ambazo zinatokana na taka ambayo yanatupwa kwenye bahari zitaliwa na wanajamii wa makabila yote, wa mikoa yote, wa wilaya zote, bado zitaleta athiri katika afya. Kwa hiyo kwa sasa tunatoa rai na tunatoa wito tutunze mazingira ya bahari.
Leo hii tumekuwa na hii shughuli kwa ajili ya kurudisha matokeo ya tafiti ambayo tulifanya, tafiti ya kuangalia ni namna gani watu wanafikiria kuhusiana na uchafu, hasa kulingana na shirika letu linalohusiana na bahari na maeneo ya maji, kuona kwamba hizi jamii za pwani zinafikiriaje kuhusiana na uchafu, kwa sababu mtu anaweza kauona uchafu, lakini ni vizuri kupata mafikirio yake, kwa sababu mafikirio yake yanaweza kusaidia tunapokuja na programu zetu tuwaambie vitu gani. Sasa ni tafiti imefanyika ndani ya miaka miwili kwenye maeneo ya Pwani na Dar es Salaam, na leo tumeamua kuwaita wadau mbalimbali ambao wanahusiana na masuala zima ya plastiki, ikiwemo watu ambao wanabadilisha plastiki kutumika tena, watu ambao wanatumia plastiki, watu ambao ni wavuvi na wawakilishi kutoka kwenye jamii, kuona je, hichi tulichokipata kwanza wanaona ni vitu sahihi vipo kwenye jamii, na wengi wamesema ndio viko sahihi kwenye jamii. Watu wanafahamu kwamba uchafu una madhara sasa kwenye afya zao na kwenye bahari, lakini bado mtu akila anatupa uchafu, mtu akifanya nini uchafu anautupa. Lakini tumejadili ni nini kifanyike pia kulingana na maoni ya wadau ambayo pia tutajaribu kuyatengenezea ripoti na kuangalia namna tunaweza tukashare na mamlaka ambazo na watu mbalimbali wapate kufahamu. Na mambo mbalimbali yamependekezwa nini kifanyike, kwa sababu cha kwanza kabisa ni gharama. Swala zima la kumanage uchafu ni gharama kubwa, lakini sasa gharama hizi anaingia nani ni swala ambalo pia liangaliwe, kwa sababu gharama hizi wanaweza wakamua aingiziwe anayetumia, kama inaongezwa bei juu, alafu zile gharama zinatumika kwenye kumanage takataka, au hizi gharama wapewe tu viwanda. Lakini kitu kilichokuja kizuri sana ni kwamba kila mmoja mmoja ana nguvu kiasi gani, kila mmoja mmoja ana nguvu binafsi ya kusema kwamba mimi naishi maisha ya kupunguza uchafu. Maisha ya kutumia takataka nyingi yanaweza akawa yana gharama zaidi kuliko maisha ya kupunguza takataka. Kama mtu una chupa yako ya maji, unaweka maji nyumbani ambayo ni masafi mazuri, unaiosha vizuri chupa yako, ukifika barabarani unakuwa umesave shilingi 500, shilingi 1000. Ni maisha mazuri ya kutunza mazingira, lakini vile vile ni ya bei ya chini. Kwa hiyo kwa maoni yetu sisi kama Aquafarms, ujumbe ambao nawapa Watanzania na watu mbalimbali kulingana na sehemu walizopo na nafasi ambazo wanazo, basi Namna kitabia zao kupunguza, na kwa sababu akifanya kitabia mwingine anaweza kujifunza zaidi kuliko kuongea tu kwamba kitu fulani ni tatizo. Na kila siku amekuwa analaumu serikali, ila tuna nguvu kubwa.
Lakini umesema hapa mmefanya hii tafiti kwa miaka miwili, labda changamoto gani kubwa ambayo mlikuwa mkutana nayo kwenye kufanya ile tafiti yenu?
Changamoto kubwa ya kufanya hii tafiti ni kwamba unakutana na mtu, kama tumesema ni uelewa wa huyo mtu. Kwa hivyo majibu mengi yanatokana na uelewa, na mtu anaweza kuuliza kwani hichi kitu kina umuhimu gani? Si mnafahamu kabisa tu uchafu upo, watu hawaokoti. Lakini tunasema kwamba hivi vitu ni lazima tunawaelimisha kwanza kabla ya kuwauliza maswali, kwamba ili hivi vitu vifanyiwe kazi basi ni lazima viandikwe kwamba watu wanafikiria hivi na hivi, ndio vinaweza kuonekana vikiwa vimeandika. Vile vile tumeenda kwenye vijiji mbalimbali, tumekutana na wavuvi, kuna sehemu zingine kuingilika inakuwa ni shida, lakini vile vile kulingana na kwamba tulikuwa tunajua umuhimu wa hili swala la kulifanya ili lije kusaidia kwenye maendeleo ya utunzaji mazingira, basi tulikuwa tunasonga mbele kwa namna hiyo nzuri.
Mtazamaji wa Times Majira, kama ulivyotoka kuwatazama wadau na kilio chao kwa serikali na jamii kiujumla, wakieleza namna ambavyo jamii inaathirika katika uchafuzi wa mazingira ya bahari na jinsi wanawake wanavyoathirika kwenye uchumi wa kila siku. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Times Majira na kuendelea kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni Angela Mazula na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Endelea kutazama Times Majira TV.